Tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha na mheshimiwa alisema leo nataka nione na wafanyakazi wangu kidogo angalau niwasalimie. Bila shaka alifanya ziara fupi. Kwa hiyo kwake yeye hata akituambia nini inakuwa ni katika kutuongoza kuliko ile amani, sio kuona kwamba labda tulaumu au vipi, lakini katika kutuongoza ilifanikisha zaidi. Kwa hiyo mheshimiwa, kwa sababu nimekupigia simu si muda mrefu nikakwambia vijana na nigongea matumbo. Kwa hiyo tunatarajia labda tutumie kipindi hichi kifupi kusikia na saa zako, kutuelekeza tuwachukue tuwafanyie kazi. Kwa hiyo tunakukaribisha na karibu tukupe mali matatu. Asante.
Asante sana Daktari Dhamana wa hospitali ya wilaya Micheweni, ndugu watendaji wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kukutana hapa tukiwa wazima, ama kwa wale ambao nimepata taarifa ni wagonjwa, nachukua fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu awaponyeshe haraka ili tuendelee na shughuli zetu za kawaida. Ndugu wafanyakazi, nimesema tuonane, na hivi karibuni tulifanya kikao, na katika kikao hichi mwakilishi wenu alikuweko Daktari Dhamana kwa hospitali ya wilaya ya Micheweni, lakini katika maeneo mengine alikuweko mkurugenzi, alikuweko katibu tawala na watendaji wengine wakiwemo kamati yangu ya ulinzi na usalama. Lengo kubwa tumesema kwamba tukumbushane, kwa sababu sisi ni wafanyakazi, kuna mambo mengine hayendi vizuri, na moja ambalo tulikuwa tunalisisitiza ni ujaji wa kazini, kwamba tunatakiwa sisi saa 1:30 ni kuanza kazi, tofauti na vile ambavyo tunaelewa kwamba saa 1:30 ndio sisi tunafika katika eneo letu la kazi. Kwa hiyo jana nilikuwa halmashauri, nikapiga mstari nikasema tufanye nao kikao, lakini na leo nilikuwa katika eneo langu la kazi, eneo la hospitali ya wilaya ya Micheweni. Nilichokuja kuwaeleza niwaambie tu ndugu zangu kwamba serikali ipo, na kama serikali ipo ina maana kwamba sisi tunatakiwa tufanye kazi, na tufanye kazi kwa mujibu wa kila mmoja alipopangiwa majukumu yake. Moja katika hayo ni maadili ya utendaji wetu wa kazi. Tuhakikishe kwamba tunafika kazini na mapema, tunaondoka kwa mujibu wa utaratibu ambao umewekwa na utumishi wa umma. Sheria inasema kwamba kuanza kazi ni saa 1:30, lakini kuondoka kazini ni saa 9:30. Lakini kama hamjamaliza kazi zenu, na maana mnaweza kumaliza halafu mkaendelea na utaratibu. Si vyema sasa hivi tukaja tukatumiana shutuma, kwa sababu hiki ni kipindi kigumu. Lazima tuseme hichi kipindi cha miezi 4 tunachokwenda nacho ni kipindi kigumu, na nimesema nije niwaeleze wenzangu, kwa sababu mmepata bahati kubwa sana. Mimi nikiambiwa jambo lazima kwanza nijiridhishe, halafu tena kama kuna hatua ndio tutachukua hatua, lakini tusitegemee kwamba huu muda huu ambao watu watajiridhisha wewe utakuwa katika hali gani. Kwa hiyo kila mmoja afike mapema kwenye kazi zake, afanye wajibu wake, maanake kuja kazini ni moja, lakini na kufanya kazi ni la pili. Metro, nafikiria kwamba nikisema hivyo unanielewa kwamba sisi sasa hivi tumeongezewa wafanyakazi. Haimaanishi sasa hivi tuje tukute mashuka machafu, haimaanishi sasa hivi tukute sehemu ambayo pengine haiko vizuri. Ina maana kwamba tutakuwa hatusimamii wajibu wetu. Lakini pia niseme tu kwamba wenzetu wengi wanatoka maeneo mbalimbali ya Pemba hii, na kuna watu wanasafirishwa wanakuja hapa kwa ajili ya kuweza kupata huduma mbalimbali katika hospitali yetu ya Micheweni. Niwaombe sana tuwe na subra, tuwe na subra na tuendelee kufanya kazi. Wale wachelewaji iwe ni mwisho. Nimesema niwakumbushe, na tunaambiwa kwamba kumbushaneni kila inapobidi. Nimekuja kuwakumbusha kwamba serikali ipo na rais yupo na Baraza la Mapinduzi halijavunjwa, lakini na watendaji ndio sisi na wasaidizi wetu ndio nyie. Kwa hiyo tusaidianeni, tushikamaneni hadi hii miezi 4 imalizike. Ikimalizika tutaendelea na utaratibu, atakayekuwa mkuu wa wilaya, atakayekuwa mkuu wa wilaya, Mwenyezi Mungu awajalie miongoni mwenu mpandishwe hivyo vyeo, munirithi. Tumeelewana? Hakuna mtu ambaye anakaa uongozi dumu dawama. Ukimuona mtu anakaa kwenye uongozi dumu dawama, huyo anakufa, kwa sababu haiko sifa hiyo ya kuwa na kiongozi wa kudumu. Tumeelewana? Isipokuwa ni yeye mwenyewe tu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sasa na hilo tulione kwamba sisi tupo hapa, mshahara tunalipwa, Kuna matatizo, kuna mema, kuna mabaya, lakini yote haya tuyaone kwamba ni ya kwetu. Hospitali ikihitajika usafi ifanyiwe usafi, tusigoje kama kuna watu maalum ndio wafanye usafi. Nafikiria wenzenu hawa wako hapa mbele, hichi ni kijiti. Walioko mbele leo kuna Dr. Mbwana, kuna Dr. Rashid, kuna mama yangu huyo, lakini kesho kutwa mtakuja nyie. Ina maana kila mmoja atakuwa anamtizama mwenzake kulingana na nini, na ule utendaji wetu wa kazi. Niwaombe sana kila mmoja awajibike ipasavyo. Nizungumzie swala nyingine la utoro. Pia tunayo taarifa Dr. Mbwana kwamba kuna baadhi ya watendaji wetu hawafanyi kazi ipasavyo na lazima watoroke. Kwa hiyo hili pia tunalizungumza. Leo mimi nimesema nipige ule mstari, lakini kuna siku nitafuatilia utendaji wenu wa kazi, na si vyema mimi kumtuma mtu wangu kuja kuwafuatilia, itakuwa nyinyi taarifa zenu hazitomalizikia hapa. Kuja mimi nikazungumza nayo nyie, basi hiyo ni heri kubwa sana mjue, kuliko kumtuma mtu akaja akawachunguza. Ina maana ile taarifa haitomalizikia hapa. Tumeelewana? Sote tunatoka kwenye mishipa ya kimaskini, ni wanyonge. Kwa hiyo tujali unyonge wetu, kwa sababu mtu mmoja akiteleza tushaiteteresha familia kubwa sana. Akiteleza mmoja tu, ina maana kuna watu wengi tu ambao wanatuwajibikia kwetu sisi. Mwisho wa mwezi ikifika siku Dr. Rashid, kuna watu mtoto wa mjomba wako, huyu nani hajafanya hivi, huyu nani. Wewe kwa sababu una mshahara hawaujui, ni siri ya Mwenyezi Mungu, lakini kila mmoja anakuambia vipi, huyu hajafanya hivi, huyu hajafanya hivi, na wewe unabeba ile jukumu. Kwa hiyo ina maana kwamba si busara kuona kwamba mtu anachukuliwa hatua, jambo ambalo anaweza yeye mwenyewe akajirekebisha. Niwaombe sana, nimesema leo nije niyazungumze hayo, lakini kama na nyie kuna lolote niwape fursa mzungumze, lakini nikianza na katibu wangu kwa hospitali. Uko wapi? Katibu, ufanye kazi, wasaidie wenzako. Katibu, ufanye kazi. Hii hospitali ikiinuka, wewe ndio unayosababisha inuke. Watu wakiwa hawaji kazini na mapema, ina maana wewe ndio unasababisha watu wasije na mapema. Huo ni wajibu wako namba moja, na hili lazima nikwambie kwamba hospitali hii inakutegemea kwa 100%. The way utakapofanya kazi ndio the way ambapo utatoka pazuri. Katibu, una play role kubwa sana ya nafasi yako ya kazi. Yule baba mimi naomba nimsamehe bure. Yaani na yule baba naye ni mtu mzima lakini ajiheshimu. Yule baba ni mtu mzima na ni mgonjwa lakini naye pia ajiheshimu. Yule baba anawaachia watu kuingia tu pale, afanye wajibu wake. Saa iliyokuwa si ya kutizama wagonjwa, wakae wasubiri. Hii ni hospitali sawa sana hospitali nyingine. Sasa zetu watu wakikaa vitanda, vitanda vibovu, watu wakaa juu ya vitanda, watoweni. Sasa wewe katibu pale, wewe waniona mimi jamani DC. Mimi DC na wajibu wangu, lakini na wewe una wajibu wako. Sio kwamba watoke kwa sababu ya DC, watoke kwa sababu hawahusiki. Na kama ni saa ya kutizama wagonjwa wamewekewa, mimi naona matangazo pale kwamba kutizama wagonjwa ni saa ngapi mpaka saa ngapi na saa ngapi mpaka, zipo zinawekwa pale masaa matatu, asubuhi, mchana na jioni, yamewekwa pale. Sasa kwa nini watu wasifuate utaratibu? Katibu, kwanza nitaanza kukutizama wewe, ni convince kwamba nione kwamba hii kazi yako unaifanya. Tukiendelea kuangalia na madaktari wengine jinsi wanavyofuatilia utaratibu wa kazi, lakini na wewe fanya wajibu wako. Nimeeleweka nikisema hivi? Maana yake jitihada yangu mie kubwa ni kuona kwamba kile kilichokwama DC akasaidia, lakini sasa hivi sijapata matatizo kwamba kuna tatizo gani. Kwa hiyo tufanye kazi, na maana kwamba mambo ni mazuri, ndio maana yake, au sio Dr. Mbwana? Dr. Rashid vipi? Si mambo mazuri? Dawa zipo eh? Kwa hiyo kama dawa zipo na madaktari wapo, na nashukuru kwamba tunaongezewa siku hadi siku, na nyie wapya mlioajiriwa mkija hapa mfanye kazi. Tumeelewana? Uvivu ni mwiko, msiseme kama DC ni mkali. DC ni mkali kama mtu hafanyi wajibu wake. Mimi mtu aliyekuwa hapendi kazi mimi simpendi, hilo mlijue sana. Na rafiki yangu ni mchapa kazi. Ukiwa wewe hufanyi kazi, mimi nitakuwa nakuchukia, kwa sababu utasema mimi nakuchukia, lakini sikuchukia, nakuchukia huo uvivu wako. Sasa hivi tupendane, tushirikiane, munipe na mie heshima ili na nyie niwaheshimu. Basi kila mmoja afanye wajibu wake, na kila mmoja akifanya wajibu wake, haitategemea kuna siku tuseme kuja kaa tena mwambie jamani, sasa hamjafanya hivi. Mimi naamini kwamba tuna mashirikiano makubwa mnayonipa, na kama hamna mashirikiano mie tusingefika hapa. Wakatoka watu huko wakaja wakatibiwa. Ingekuwa hakuna mashirikiano basi isingewezekana. Lakini tunashukuru pamoja na unyonge wetu, anayekuja hapa anashukuru, alhamdulillah rabbil alamin. Zamani kidogo tulikuwa tunapata watu kidogo wanasema sema, lakini tulikuwa tunasema pia na utaratibu utumike.
Lakini sasa hivi tunashukuru alhamdulillah, mimi sijasikia kunung'unikiwa madaktari. Na hii tabia hii inakuwa si nzuri kwa sababu sisi ni watu wa kuitikia wito. Kwa hiyo pia kuwa yale manunguniko hayapo pia ni jambo la kushukuru kwamba kuna mashirikiano makubwa ya kiutendaji, lakini kuna mashirikiano makubwa katika kuwahudumikia wananchi, jambo ambalo sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumikia wanyonge wenzetu. Kwa hiyo sisi tusichoke na tuone kwamba hii ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu hata kesho ya Kiyama atakwenda kutulipa, kwa sababu unapofanya kazi hii usije ukafikiria kwamba mshahara wako ni hapa, lakini kuna fungu jingine la rehema ambalo Mwenyezi Mungu kawawekea. Na inshallah Mwenyezi Mungu nyote awape taufiki hiyo, tukakutane tena yaumul kiyama tukiwa katika pepo ya Firdaus kwa pamoja. Na waliotangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu atujalie tukutane nao huko huko Firdaus. Kwa hiyo mimi nilisema niseme hayo, kama kuna lolote nianze na Dr. Rashid hapo na wewe utakuja malizia Dr. Mbwana, lakini kama kuna na wengine huko wawili basi ni waruhusu. Karibuni sana, asante.
Kadiri unavyojaribu kuja hapa ni kutuonesha njia tu, kwa jamani, tuko hapa tunaendelea. Mimi nadhani kila mtu aliyeko hapa ana job description yake. Taratibu tunakuwa tunazo mkononi kila mtu, ila tu ule ubinadamu mdogo mdogo, kama binadamu hatutaukosa, kama hatakuwa kamilifu ni viumbe si.
Al-insanu dhaifu.
Ehe, lakini najua kwamba kila mmoja yuko hapa na tunajitahidi, kwa sababu hospitali hii kila asubuhi kuna board meeting kukumbushana, jamani, tuko wapi, kuna shida gani, kuna mambo gani, kufanya hayo mambo yaweze kuwa mambo. At least kila mwisho wa mwezi kuna kikao cha kuonana, jamani, mnasemaje, tufanyeje, tuko wapi, shida ni wapi na vitu kama hivyo. Kwa hivyo yote haya ni kutafuta kuweka mazingira kuweza kuwa mazingira inshallah. Na kitu ambacho tunaendelea kuomba Mheshimiwa, tunaendelea na hii system, lakini tulikuwa tuna kilio cha hospitali ya wilaya. Mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais Shein anaelekea kutaka kumaliza urais wa Zanzibar, kukabidhi kijiti kwa mwenzie. Amepiga hatua kubwa kuielekeza hiyo hospitali kufikia hospitali ya wilaya, lakini bado kuna gap, na ndio maana mpaka kwenye Baraza la Mapinduzi hawajasubutu bado kusimama kusema kwamba Micheweni hospitali ya wilaya tayari. Sasa nashauri na naomba kwa nguvu zote, hichi kipindi ambacho kwa kimebakia, Mwenyezi Mungu ajalie rehema zake na bidii ambayo kwa mmeifanya yote hapa tulipofika, basi tukamilishiwe ile level ya district hospital na ni specialization zilizobakia tu. Tukipata specialization mbili tatu hivi, tunaweza naye akasubutu kusema kwamba ile nini niliyolitoa, ahadi yangu niliyotoa imekamilika.
Sawa.
Kwa hiyo sisi tunashukuru Mheshimiwa, tunapata hayo mashirikiano na tunajitahidi kufanya kile ambacho kwa tunakiweza, ila tunawaomba wadogo zetu mara nyingi ambao kwa wanajiunga na hizi kazi na nani wajaribu sana kuzielewa taratibu, kwa sababu akizielewa taratibu hutomblame mtu muda wote. Kwa hivyo inshallah sisi tunashukuru na tunaendelea kushukuru kwa kupata waadhi wako wa kila baada ya muda fulani. Mimi baada ya haya machache niseme billahi tawfiq.
Nakushukuru sana. Naam. Haya, niwape fursa na nyie. Huku moja.
Kidogo roho imenyongeka. Tuko hapa mabibi afya wa mazingira, tumeulizia dawa zipo, madaktari wapo wameongezwa, tupo na sisi ambao tumeongezeka, lakini mfumo wetu wa taka bado hatujakubaliana nao. Matambara ya matibabu yanatupwa wazi bado. Kwa hiyo tunahisi kama tutapata mifuko tutasaidiwa, itakuwa ni vizuri zaidi. Mfumo wetu wa taka mbovu.
Analosema mheshimiwa, hili swala ni tatizo kweli, nadhani hata wewe ushaipita pale mtaani kutuambia kwamba taka ziko vizuri, lakini hili linatokana na zaidi budget ndio inayotuathiri, kwa sababu ni zamani sana tumeshaomba tupate zile ndoo za ku separate taka ili kusudi taka zisitupwe kule, zikusanywe na baadaye ikiwezekana zichomwe kwenye incinerator.
Ndio.
Lakini mheshimiwa, COVID iliyopita hapa imetupiga kweli kiasi ambacho kwamba sasa hivi zaidi ya chakula hicho anachokula mgonjwa, basi hakuna hata ile hela kununulia mafuta kuweza kuwachoma yale mataka pale. Tunakopa kopa tu hivyo kidogo, kwa sababu kuna siku tutapata pesa. Lakini ni kweli analolizungumza na ni kitu ambacho sasa hivi tuko nacho kwenye track kwamba tukipata pesa hata kidogo tuweze kufanya, kwa sababu sema bibi afya ni watatu, tulikuwa na mmoja, walikuwa wawili wake, sasa hivi ameongezeka watatu. Kwa hiyo kuna nafasi tosha kuweka yale mazingira kwa vizuri, kwa sababu ukizingatia sasa hivi wameshakuwa na nyumba kubwa pale, kwa lazima tufanye utaratibu
Na nasahau kuwapa salamu zenu.
na pia tukaja tukaomba tumwezi tunaleta. Sasa hili lazima tufanye utaratibu ambao kwamba hapatakuwa vile ili kidogo ile nyumba
Na mnanishauri kitu gani, yani kwamba pafanywe nini? Pafanywe nini?
cha kufanya mheshimiwa, wewe kama unaweza, kuna hizo ndoo ambazo unajua specification ukizipata, maana ni ndoo zisizopungua kama ndoo 15 hivi, maana ni tatu tatu kila section ambazo zinakusanyia zile taka. Tukipata hizo basi itakuwa jambo kubwa. Ni ndoo za size wanazo wenyewe wanazijua, lakini la pili tukipata ile mifuko ambayo mkija kutupia taka, Iko mikubwa hata maofisini kwenu wenu wanarusha kwenye ndoo zile, ambao kuna mekundu, kuna meusi, kuna na ya rangi tofauti, ambao kwamba hiyo tukipata hiyo kwa kuanzia kidogo tunakuna, lakini pia tukiweza kupata sabuni japo ya mafuta taa haya ya petroli kidogo ni ishu kubwa, lakini hata kwa kuashia ni kwamba tupata kuni kidogo pia na mafuta kwa kutoka jiko letu ile alafu tunawashia.
Kwa kuwashia
Kwa hiyo sasa hivi hapa ndio tulipokwama. Kwa hiyo kidogo hapo ndo tukwamisha.
hiyo mafuta ya taa nitawaletea
Sasa kwa hatua nzuri.
kwa hatua ya awali, na hiyo hayo mengine tutakaa na wenzangu nione na shauri waje, basi tufanye kinalowezekana.
Basi tuko kwenye njia kufanya hilo, bado tunakwama kwa sababu ya fedha.
Zungumzia kwa upande wa udhibiti wa hawa waliokuingia na kutoka, inakuwa ni shida saa nyingine. Tungeomba tu kama hospitali nyingine, kama itawezekana tupatiwe walinzi kama wale askari waliotusaidia kama wanaofanya wete chake ndoani. Alafu na vile vile kwa upande wa maternity inakuwa ni usumbufu, wanakuwa wanaingia tu jinsi tunavyojitahidi tunashindwa.
Mnawaruhusu.
Hasa hasa wakati wa jua kali na mvua.
Ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu. Leo mie ni naingia pale, kwanza nilikuwa hawajanijua. Kila mmoja alianza kumwambia DC DC DC, yaani ile kusikia tu DC, wengine hata hawajaniona. Sasa ina maana kuna watu maalum ambao hao wanakuwa wana wahofia. Hebu kila mmoja asimame kwenye wajibu wake. Ukimwambia asiingie mtu haingii. Dr. Rashid, nakumbuka siku moja tulikuja kule. Kuna mama sijui alikuwa na mtoto wake ana nini, ana segi ile nini. Ehe. Ah, kisha pigwa kirambi kisha, yani kwamba vipi sisi kwanza tujue tunadili na watu gani. Na unapofanya kazi na watu ambao ni wa karibu, una shida. Mimi nataka niwaambie. Mimi kila siku lazima nisimame saa 8 za usiku nisali. Siwafichi. Siwafichi, nawaambia. Lazima kila siku. Hali yani tunaokwenda nayo, ukimwachia mtu huwezi kufanya kazi zako. Tatizo nililoligundua namba moja kwa wilaya yetu ni muhali. Sisi tuna muhali sana, maanake sisi fulani hata sasa huyo DC atakuwa DC gani huyo? Yaani mimi nasema kama ingekuwa mdomo wangu ni wabati, ungekuwa ushakomboka. Au sio Dr. Rashid? Ungekuwa ushakomboka kama ni wabati. Ningekuwa sina tena mdomo, ushakomboka. Kweli nawaambia. Sasa kule yuko pale yule ni nani? Eh? Mimi juzi nakuja na marehemu babangu hapo. Wale Dr. Rashid mpaka nafika pale nauliza, ah, DC kawa. Hapa kataka kurudi. Kwa hiyo ina maana sisi usingizi wajibu wetu. Tuna tatizo la muhali. Hebu kuanzia kesho kila mmoja asimame.
Kwanza pili aje na mumewe, lakini tunaweza kupima wanawake 400, lakini wanaume tunapata kama wanne watano, na tutaje kwa kusema sana, lakini still tunaomba ushauri, tunaomba washauriwe.
Ndio ni wasikivu. Na ndio maana uko na pamoja na kwamba muda ushafika, lakini wapo tena wamekuja kwa wingi kukusikiliza.
Wa sawa.
Kwa watu wanachapa kazi na kuchapa kazi kwao pamoja na wewe ambaye umetupa nguvu hii hospitali yetu ndio ukasikia. Jana nimepata mgonjwa, yani kuna mgonjwa hapa nimeambiwa ametoka Makongeni Mtambwe kaja hospitali ya Micheweni kuhudumiwa, na ni mgonjwa wa abortion, yani ambaye alioharibu mimba. Sasa jiulize, kutoka Makongeni wanafanya, kaacha Wete, kaacha Nzambarau Tangao, kaacha kwenda Chai kote kwa Micheweni. Sasa ni kwamba tulipata changamoto ya majengo na nini, tumeibua fursa. Kwa nadhani hii ni sifa yako, ni sifa yetu na ni yetu sote kwa ujumla. Ni jambo ambalo tunatakiwa tulisimamie, tusije tukarudi nyuma. Dr. Rashid katangulia kukwambia kwamba hospitali yetu itakuwa kufanywa wilaya, lakini mpaka leo bado watu wanasuasua. Naomba kama vile tunavyoshirikiana, basi uendelee kutupa nguvu mpaka pale itakapokuwa sasa hivi. Basi nguvu yako ishaisha kabisa, najua hatuna pa kwenda, lakini tushikane kuhakikisha kwamba sifa Micheweni kwa upande wa hospitali inabakia hivyo.
Ah, haishi.
Kwa sasa hivi anayetaka asitaki, hospitali ni Micheweni, vipimo ni Micheweni, dawa unapopata ni Micheweni, huduma za haraka ni Micheweni. Huo ndio ukweli, wala hufichiki. Kwa hili wafanyakazi wangu wamesikia na nadhani wote ni wasikivu.
Hata mkuu wa wilaya mwenzangu Isa katoka mkoani kaja huku.
Wengi tu, wengi wanatoka wanakuja.
Kaniambia mwenyewe.
Kwa hivyo hili ndio ukweli na tunakushukuru kwa kuja kutukumbusha. Aliyosema ya kibinadamu yapo madogo madogo, tunaambiana ambiana, baadaye anamaliza, baadaye tunajirekebisha. Kwa hivyo kwa niaba yao na niaba yangu mimi mwenyewe tunakushukuru kwa kuja leo kutupatia mawaidha, na tunaomba uje mara nyingine ili tuwaidi zaidi kwa kadri hali itakavyoruhusu.
Asanteni sana. Inshallah.
Kwa hiyo asante sana.
Inshallah. Haya, na mimi nawashukuru sana. Haya.